فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, ni sawa mke kuomba talaka kutokana na mume kushindwa kuwajibika kuhudumia familia na mke kukosa mapenzi ya dhati kwa huyo mume? Aljawab: Bismillahi rahmani rahim. Laqad awjaba ash-shar'u al-islamiyu ala al-azwaji an yaqumu bin-nafaqati ala azwajihim wa ala auladihim. Jawabu ni kwamba kwa hakika sheria ya Kiislamu imewajibisha juu ya waume kutoa huduma na mahitaji ya lazima kwa wake zao na watoto wao. Faqad qala subhanahu wa ta'ala, wa in kunna ulati hamdin fa anfiqu alayhinna. Taban hadha fi hukmi ma idha waqa'a at-talaqu wa kanat az-zawjatu hamilan. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika kuelezea hukumu endapo itakuwa mke ameachika na ni mjamzito, kwamba wakiwa ni wajawazito basi endeleeni kuwapa matumizi yao ya lazima mpaka watakapozaa mimba zao. Lakini hata wakati wa ndoa amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa 'ala al-mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'rufi, basi na kwa yule ambaye kwa ajili yake amezaliwa mtoto, kwa maana baba, basi rizquhunna, atoe riziki za kuwapa hao wanawake ambao ni wake, mke wake na watoto wake vile vile, bilma'rufi, kwa kadri au kwa mujibu wa wema, kwa mujibu wa ada. Kwa hivyo wajibu wa kulisha familia upo katika sheria ya Kiislamu, na aya nyingine nyingi zimetaja katika masuala haya ya kuwajibika mtu katika familia yake, na hasa akiwa yeye ndiye mume. Lakini vile vile ndani ya hadithi amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kafa bilmar'i ithman an yudhi'a man ya'uluhu, yatosheleza kwa mtu kupata dhambi kwa kule kutosimamia wale ambao anawalisha, kwa maana kutotekeleza jambo la kuwalisha na kuwapa mahitaji ya lazima watu wa nyumbani, mke, watoto na wale ambao anawajibikiwa yeye kuwalisha. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo kosa kisheria. Na ama ikiwa mume amefikwa na dharura za kumfanya kwamba ashindwe kutekeleza wajibu huo, basi atafute utatuzi na ufumbuzi kwa njia nyingine ili jukumu liendelee na ndoa iendelee. Na pia mke vile vile anatakiwa kukumbuka wema wa mume, kwamba ikiwa mume ameshindwa kutekeleza hilo kwa sababu ya dharura ambazo ziko nje ya uwezo wake, biqadri ma la taqata lahu bihi, kwa kiwango ambacho amekuwa yeye hana uwezo kuweza kuzuia hali ile au kuondosha hali ile, na nakumbuka kwamba mume alikuwa na uwezo na akawa na wema kwake yeye, basi mke huyu pia ananasihiwa na sheria ya Kiislamu kwamba asisahau fadhila za mumewe. Ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tansau alfadla bainakum, na wala msisahau fadhila na ubora na kheri na wema uliokuwa baina yenu. Yani hao wanandoa wanaambiwa hayo. Kwa hivyo akumbuke pia kama ilikuwepo hayo, basi akumbuke wema ule, ili endelee kustahimili, wasaidiane ili maisha yapate kuendelea katika njia iliyokuwa sahihi. Ama ikiwa sasa mume ameshindwa kufanya hayo kutokana na mambo mengine ambayo yako kinyume na utaratibu katika sheria, mathalan mume anafanya matumizi mabaya nje ya nyumba yake, ima anafanya katika matumizi ya haram, au ima mume hajishughulishi na kutafuta riziki yake ya halali, anasubiri mpaka apewe msaada, aombe kwa watu na mfano wa hayo. Hilo ni kosa katika utaratibu, haliruhusiki kufanyika namna hiyo. Lakini ikiwa vile vile mume huyo amekuwa kwamba uwezo anao, lakini ni bakhili, hataki kutoa kwa ajili ya watu wake nyumbani, basi huyo pia ni katika wenye kufanya makosa, na mke ana haki ya kudai talaka endapo itakuwa imefikia hali ya dharura na ikawa hakuna njia nyingine ya kuondosha madhara hayo ila kwa kuachika. Kwa hivyo kwanza kabisa aanzie katika hatua ya kuwajulisha watu wake huyo mume, aqriba zauji. Huenda ikawa kuna utatuzi wa tatizo hilo katika ngazi ya familia, na ikiwa imeshindikana, basi anarudi katika mahakama ya kadhi. Bila shaka kadhi atamwita mume na kumhoji na kumchunguza hali yake ilivyo, Na kadhi ndiye ambaye atakayeamua kuvunjika hiyo ndoa au kutafuta njia nyingine ya kuweza kukusaidia ili maisha yapate kuendelea, kwa mujibu ambavyo kadhi ataona na kuthibitisha kwa mujibu wa hoja na ushahidi kutoka pande zinazohusika. Kwa hivyo swala hili ikifikia daraja hiyo ni kurudi katika mahakama itakuwa ni bora zaidi kuliko kuamua wao wenyewe, kwa sababu ikiwa ataachika katika hali ya kutaka yeye kuachwa, ina maana kunaweza kuwa kuna haki nyingine zikapotea, lakini vile vile kwamba huenda ikamgharimu yeye vile vile kwamba kwa kuwa hataki kubaki na mume na anataka yeye kuachika, huenda akalazimika kwamba kumrejeshea mahari mumewe ili amwache, ikawa ni khulu, anajivua ndoa. Kwa hivyo lazima itazamwe, huenda ikawa katika njia ya mahakama isimlazimu yote hayo, kwa sababu itathibiti pengine haki kwamba mke ana haki ya kudai talaka, au mahakama ina wajibu kumwachisha na kuvunja ndoa hiyo. Arudi katika mahakama, hiyo ni njia sahihi zaidi. Namwomba Allah mtukufu awape wepesi katika hayo ambayo wanapitia wanandoa hao na wengineo pia katika maisha kwa ujumla. Wallahu ta'ala alam.